Ndugu wapendwa, kwa niaba ya Baba Askofu Salutaris Libena, askofu ya Jimbo Katoliki Ifakara, kwa sababu ya majukumu yake aliacha barua kwa ajili ya kuitambulisha hospitali ya saratani ya Msamaria Mema, Good Samaritan Cancer Hospital. Ndugu wapendwa, tuna furaha kubwa kuitambulisha hospitali mpya ya utoaji wa tiba ya saratani ya Msamaria Mema, yaani Good Samaritan Cancer Hospital, iliyopo Ifakara mkoani Morogoro. Hospitali hiyo ilianza kutoa huduma za tiba ya saratani mwezi Februari mwaka 2020 chini ya usimamizi wa shirika la kimisionari la Huruma, yaani Missionaries of Compassion, na Jimbo Katoliki la Ifakara. Shirika la Mapadri wa Huruma ilianzisha nchini India mwaka 2003 na kufika nchini mwaka 2007 Tanzania. Tangu lilipofika nchini, shirika la kimisionari la Huruma limekuwa likijihusisha na huduma za kiroho na za jamii, hususan katika uwanja wa elimu na utoaji wa huduma za afya katika maeneo kadhaa ya Tanzania, hasa katika majimbo Katoliki ya Ifakara na Mahenge. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kazi mzuri inayofanywa na mamisionari hao kwa watu wa Tanzania tangu walipofika mpaka sasa. Kutokana na kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na ugonjwa wa saratani katika nchi yetu, hasa kwa watu maskini na wenye hali duni, na kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza katika sekta ya afya, hasa katika vifaa tiba vya utambuzi na tiba kamili saratani katika nchi yetu, tuliwakaribisha wenzetu wa Missionaries of Compassion kuwekeza na kuanzisha hospitali ya saratani hapa Ifakara. Hii inatokana na ukweli usiopingika kuwa wenzetu wapo mbele zaidi katika utambuzi na tiba ya saratani na tayari wanamiliki hospitali kubwa inayotibu saratani nchini India. Ni matumaini yetu kuwa kutokana na kuanzishwa kwa hospitali hii tutakuwa na uwezo zaidi wa kufikia malengo ya utambuzi wenye ustadi na usahihi zaidi na pia utoaji tiba kamili ya saratani kwa utaalamu bora kabisa. Tunaamini kabisa kwa hospitali ya Msamaria Mema ina uwezo mkubwa kabisa wa kuchangia katika sekta ya afya hapa nchini na kuchangia katika juhudi za serikali ya Tanzania katika kuhakikisha inatoa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Tunaomba Mungu Mwenyezi kwa kupitia Mama Bikira Maria azidi kubariki jitihada zetu zote. Wenu katika Kristo Yesu. Salutaris Libena, askofu ya Jimbo Katoliki Ifakara.
Kwa majina nafahamika kama Padri Shibin James Thuniyambral, mkurugenzi mtendaji wa Good Samaritan Cancer Hospital iliyopo Ifakara mkoani Morogoro. Good Samaritan Cancer Hospital inamilikiwa na kuendeshwa na shirika la kimishonari la Huruma, Missionaries of Compassion, likishirikiana na Jimbo Katoliki la Ifakara. Baada ya kupata barua ya usajili kama hospitali ya saratani toka kwa bodi ya usajili wa hospitali binafsi PHAB tarehe 22 mwezi Desemba 2019, tulifungua huduma za hospitali kwa jamii mnamo tarehe 3 Februari 2020. Good Samaritan Cancer Hospital inatoa huduma zote za uchunguzi pamoja na tiba kamili ya saratani. Kwenye mkutano huu ningependa kutoa shukrani za dhati Kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika ngazi zote kuanzia wilayani hadi ngazi ya taifa kwa kututembelea na kutufanyia ukaguzi, ushauri wao na kiufundi na pia miongozo waliotupatia. Kipekee kabisa ni kushukuru serikali ya Tanzania ikiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kumtuma mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Ole Sanare pamoja na timu yake kutembelea hospitali yetu. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali kwa ziara yake ya kipekee hospitalini kwetu mnamo tarehe 13 Februari 2020 ili kuhakikisha tunakuwa na matumizi sahihi ya rasilimali watu iliyopo nchini pamoja na kuwawezesha kuwa bora zaidi. Hospitali imeajiri wafanyakazi wake toka hapa hapa nchini Tanzania na sehemu ya wafanyakazi hao watapelekwa India kwa mafunzo zaidi ya kazi. Kulingana na mkataba wa makubaliano tulionao kati ya Good Samaritan Cancer Hospital Ifakara, Tanzania na Good Samaritan Cancer and General Hospital Eluru, India, kutakuwa na mabadilishano ya kimaarifa na ustadi, exchange of knowledge and skills, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo ya kazi yatakayoendeshwa na wataalamu kutoka India ambayo yatakuwa yakifanyika hospitalini Ifakara. Tumeweka bei zetu za huduma chini sana ili kuhakikisha tunawafikia zaidi wananchi maskini na wenye hali duni. Kwa mfano, itagharimu mgonjwa kiasi cha shilingi 5,000 tu ili kumuona na daktari bingwa wa magonjwa saratani, consultation fee. Pia gharama za matibabu ya saratani kama vile matibabu kwa njia ya mionzi pamoja na madawa chemotherapy hospitalini ni nafuu sana. Vile vile tupo katika mchakato wa kuingia makubaliano ya utoaji huduma za afya na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha utambuzi wa saratani na huduma za matibabu ya saratani zinaifikia jamii kubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Dr. Rosemary Mushi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Saratani ni ugonjwa unaosababishwa na mabadiliko ya seli hai mwilini ambazo zinazaliwa au zinazalishwa kiholela bila mpangilio maalum. Ugonjwa huu unaweza ukaleta shida katika maeneo mbalimbali ya mwili na pia una uwezo wa kusambaa kwenda maeneo mengine ya mwili kutoka eneo lake la awali. Saratani huleta mzigo mkubwa ama burden na maumivu kwa familia, kwa jamii pamoja na serikali. Hii ni kifikra zaidi pamoja na kiuchumi. Magonjwa ya saratani yanayoongoza kwa wanaume ni saratani ya tezi dume ikifuatiwa na saratani ya koo ya chakula. Kwa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi pamoja na saratani ya maziwa au matiti. Hospitali ya Good Samaritan au Msamaria Mwema imeweza kufikisha huduma za saratani karibu katika ukanda wa magharibi na nyanda za juu kusini kwa bei nafuu zaidi. Hospitali hii inatoa huduma zifuatazo. Inatoa huduma kwa wagonjwa wa nje OPD, inatoa huduma kwa wagonjwa wa ndani IPD, inatoa huduma za ushauri nasaha, inatoa huduma za maabara kupima vichocheo vinavyoweza kusababisha saratani kwenye njia ya damu, pia vipimo vya histopatholojia ambavyo ni kinyama kinatolewa kwenye uvimbe kwenda kusomwa zaidi Kwenye darubini kuweza kuona mabadiliko ya seli yaliyomo ndani ya uvimbe huo ili kuweza kubaini ni saratani ya aina gani. Pia tunatoa vipimo vya radiolojia au vya utambuzi wa saratani na sehemu nyingine za mwili, na pia tunafanya upasuaji mkubwa na mdogo. Tunatoa tiba za saratani ikiwemo ni tiba ya kemia ama chemotherapy kwa njia ya dawa za saratani kwa njia ya mshipa, na pia tiba za mionzi tiba, radiation therapy.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Seleman Fadhili, ni daktari bingwa wa uchunguzi wa magonjwa kwa njia ya mionzi, yaani radiologist. Na katika idara ya radiolojia ya hospitali ya Good Samaritan Cancer Hospital tunafanya uchunguzi wa saratani pamoja na magonjwa mengine kwa kutumia mashine mbalimbali ili kujua hatua ya kansa au saratani. Idara hii inatoa huduma kwa wagonjwa wa aina zote, wakiwemo wagonjwa wa nje na wagonjwa waliolazwa. Kwa hiyo idara ina mashine mbalimbali ikiwemo mashine ya CT scan, mashine ya X-ray, mashine ya mammography, mashine ya ultrasound na mashine ya moyo. Kwa hiyo kutokana na mashine hizi tunatoa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Tunatoa huduma ya CT scan kwa ajili ya uchunguzi, yani diagnostic CT scan, na vile vile tunatumia mashine hii ya CT scan kusaidia uchukuaji wa sampuli, kwa maneno mengine tunaita CT guided biopsy, ili kupima saratani. Mashine hii pia hutumika katika maandalizi ya wagonjwa wanaohitaji mionzi tiba katika kitu ambacho tunaita CT simulation. Vile vile tunatoa huduma ya picha za x-ray za aina zote kutokana na mashine yetu ya x-ray. Vile vile tunatoa huduma ya kuchunguza saratani ya matiti kwa kutumia mashine maalum inaitwa mammography machine. Na kutokana na mashine yetu ya ultrasound tunatoa huduma zote za ultrasound ikiwemo upimaji wa mishipa ya damu. Na vile vile tunafanya vipimo vya moyo kama echo pamoja na